Maagizo ya mkuu wa mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti yamegeuka kuwa shubiri kwa baadhi ya wananchi wilayani Kiteto mkoani Manyara baada ya kuteketezewa makazi yao.
Umepewa majeshi yote ya nchi hii. Watu wanalima eneo la hifadhi, hujachukua hatua kweli? Hata kama ni watumishi wa halmashauri, una watumishi wangapi mtu wanaolima kule?
Sijawabaini hao watumishi wanaolima.
Hebu nenda kakamate kila mtu analima kule. Wewe wala usihangaike na wanaolima pale. Wewe ukiambiwa shamba hili ni la fulani, kamtafute hata kama yuko nyumbani. Usikamate wale waendesha matrekta.
Kamera ya Mahaasin TV imeshuhudia eneo la Miliongima, kijiji cha Amei wilayani Kiteto mkoani Manyara, eneo la Kisima por namba 2 yakiwa yameteketezwa kwa madai kuwa wakulima hao wameweka makazi ya kudumu katika eneo la kilimo.
Sasa pale zinafuata watu wangekusanywa sehemu moja basi wabaki pale. Sasa hivi mashamba yameachwa, ng'ombe zinakula hovyo. Kwa hiyo nafikiri matokeo yake ni nini? Hichi kitu kinakera watu, ndio maana watu hawataki, yani ina maana kila mtu yani anajisikia vibaya.
Kule tumeacha mashamba, tumetumia gharama kubwa, na sasa hata kurudi tunaogopa, sijui tamko la mkuu linasemaje.
Akihakiki maeneo hayo baada ya kufanyika operesheni ya kuvunja makazi hayo, mkuu wa wilaya ya Kiteto mkoani Manyara Tumaini Magesa amesema lengo la serikali ni kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma za jamii kwa kiwango stahili na kinachoridhisha. Anasema maeneo ambayo wananchi wanaishi bila kuwa na baraka za serikali, vitendo vya kihalifu kithiri, huku akitoa onyo kwa baadhi ya wanasiasa wanaotumia migogoro hiyo kujiimarisha kisiasa.
Mwanasiasa yeyote ambaye anajihusisha katika hili, kukaribisha watu kuja kuvamia maeneo na kufanya shughuli ambazo zinaleta uvunjifu wa amani katika maeneo haya ya Kiteto, ajiandae kukoma mara moja. Nitoe rai kwa mwanasiasa kama huyo, wanasiasa kama hao, muda wao umekwisha. Hatutumii siasa kama platform ya kuanza kusingizia tu DC ataondoka, nani ataondoka. Shughuli yetu sio kuondoa watu katika wilaya. Shughuli yetu sio kutumia viongozi wa juu kutoa taarifa na kusema utaondoa DC, utamuondoa nani? Utaondoa ma DC wote, lakini bado itakuwa hakuna amani hapa. Kwa hiyo nitoe rai tu, vikao vya siasa, vikao vya nini ambavyo vinashughulikia kuhakikisha kwamba vinawakataa ma DC na watu wengine kwa ajili ya kufanya shughuli haramu kama hizi ziweze kuendelea, vikome mara moja. Kama itaonekana mazingira yanayoonekana ni ya kuendesha siasa ambazo haziwezi kuleta tija katika nchi, niko tayari kuwajibika. Niseme wazi, hili tutalishughulikia kuanzia mwanzo hadi mwisho kuhakikisha kwamba kinachofanyika ni kile ambacho wananchi walikubaliana kwenye matumizi bora ya ardhi. Na kama walikubaliana, hicho ndicho kitekelezwe. Sio mtu mmoja anafika tu anaingia juu yake na utekelezaji unakuwa hafifu, utekelezaji unakuwa ovyo, na matokeo yake wananchi kila siku wanakatana, kila siku wanalishiana ng'ombe. Mfugaji asilishe shamba la mkulima, mkulima asilime eneo la malisho. Tutakuwa tumemaliza kazi hii.
Mtazamaji, haya yalikuwa ni makazi ya baadhi ya wakulima ambayo kwa sasa yameteketezwa kwa madai kuwa wakulima hawa hawakupaswa kuwa na makazi ya kudumu dhidi ya kufanya shughuli za kilimo. Mohamed Hamad, Mahaasin TV, Kiteto, Manyara.